Ya amani, bustani ya amani.
Jolie, sogelea sasa nikuoneshe gisi page yako ya Facebook mimi nafungulia bare yako inatumikaka.
Oui. Abo? Yo tuone. Oh Mungu wangu. Antuka Mupenda, merci sana kabisa. Mimi sikuwa najua ko unaweza saidia bare yangu hivi. Merci sana.
Oh, angalia.
Eh.
Unaona hapo, unaona mafoto, unaona ma video.
Mimi naona hizi.
Donc ma publication zote za Facebook. Ndio.
Eh, bwana Mupenda, angalia kwanza. Mimi napenda kwanza unioneshe kisi mimi naweza verifie mimi peke ma message za babone yangu. Juu inafaa nikuwe nachunguza ku page yangu kusikuwa hata mtu mama atakuwa anatuma ma message za kutukanana.
Wow! Jolie.
Antuka vile njo mimi napenda kabisa.
Ha. Hii page yako ya Facebook mimi nakwambia na cartonné kwanza. Ha.
Usiniambie vile? Eh?
Unaona kabisa publication yako ya mabronchette.
Ona?
Unaona ni mavi na image imeisha pana.
Mimi naona mama eh.
Vraiment. Ema, me, ema, nini?
Ema?
Unaona hii commentaire?
Ema?
Mufanye hange na bare ya Jolie.
Abo?
Ile bare inatumikishaka ba étranger benye banauzishia batu nyama mbuzi yenye kwa musumu.
Ema?
Kwa sasa hii kuko étranger mwenye anatumikaka mwa ile bare, polisi inamufunga kwa ile kosa.
Ema? Nini?
Ha.
Nini? Ema? Maraba nini?
Sita nyamanza.
Eh eh? Nini?
Ba master, votre attention s'il vous plaît.
Eh eh. Nini? Mupenda bikwae.
Mtu asiguse tena sani yake ya nyama.
Ema, Mupenda bikwae lakini.
Sai sai banamaliza tusinyale kama nyama biko nauzisha mai restaurant ya kutokea kule ngambo ikwamo sumu.
Eh? Abo? Eh?
En tout cas, sai njo mina comprendre kama sasa Zamiri kabisa tumbo ilikuwa na muluma sana.
Eh? Keli muluma.
Inaonesha kama c'est vrai alikula hii nyama ya mbuzi. Ni sumu njo Zamiri alikula.
Hapana biwezekani.
Ndio tumbo ilikuwa na muluma.
Ema? Eh eh eh.
Basi Jolie.
We.
Maraba mimi nachoka haki ya Mungu. Na hii kuonelewa kila siku na bacha huku kwenu.
Eh?
Haushangale wewe peke.
Eh?
Polisi inanikamata kabisa inanifungia bure sana.
Probleme gani?
Bana nisingizia bongo aseme niko naingiza kimagendo mambuzi zenye niko nachoma hapa kwako.
Eh?
Aho.
Najua bana nilazimisha kulipa faranga ya mingi sana ya amande juu waniachilie. Kasa mwakuwa yenye niko nayo tu. Ni juu nikuona niko mkimbizi tena wa étranger.
Muchoma, acha kujitetea vile di. Haiko juko mkimbizi njoo upashe tu naheshimia sheria na kanuni ya nchi ya mapokezi.
Okay.
Mie peke banamaliza niambia kama ulivukisha kimagendo mbuzi na dijua aupendi kulipa douane. Eh.
Ila ni kweli bose Jolie.
Njoo vile.
Yeah.
Na haiko tu moya bose yangu.
Ha.
Abo?
Mara mingi nilikuwa nazoea kuzivukisha vile. Mimi nakamata ile makuta pale nilipe douane mimi nitia kwanza kumufuko.
Eh?
Vraiment ile ni hakikisho.
Hakikisho gani?
Muchoma alitaka kulisha sumu bakaji bote hapa bakufe kupitia ile mbuzi.
Abo?
Somo gani?
Mina Mupenda, acha kwanza vile vyako di.
Uko nasema nini?
Antuka Muchoma anastahili kuadhibiwa kupitia ile kosa yake ya kuvukisha kimagendo mbuzi kumipaka. Lakini bile abiambatana hata kidogo na ile mawazo ya kutia mbuzi ya sumu. Eh? Munavitosha wapi vile?
Mupenda, bonga na kunywa pombe humo.
Ha. Ema, mais Zamiri, sasa mimi najua kama uko hospitali tena msozi intensive. Sasa unaweza kuwa hapa mtu mlikula sumu.
Eh bwana, nakula njo kwenye mimi natokea.
Abo?
Lakini kisha maexamen za baganga, daktari ananiambia kama ugonjwa wangu ya tumbu inalingana na pombe mingi nilikunywa.
Ni sumu.
Aha.
Njo ile. Na nikutana kama bako na sheria. Mimi nabambia bandugu yangu, jana nilikunywa pombe mingi sana.
Mungu wewe, sio nianze lomba huruma kutokea wapi bandugu? Antuka mimi nasikia haya sana. Juu nyama ya kutokea ngambo ingine ya mipaka. Mimi nakwambia ingekuwa mlikuwa sumu kama ilishaniua.
Aho.
Si mimi mwenye nilikuwa mimi nakula nyama sai. Eh bwana, Jolie. Patia kila mtu brochette moya mwa konte yangu. Ndazi.
Katika bustani ya amani, wote tunasamani.